Taarifa rasmi tuseme ya bodi ya ligi baada ya kikao cha leo na Young Africans.
Yeah.
Tutakuja kusikia pia kwa Young Africans limepokelewaje na pengine wanasema nini wao.
Unajua maanake hapo kwa Kasongo tumesikia matakwa ambayo Yanga wanayataka kuhusu mechi kuwepo au kutokuwepo.
Yeah.
Yeye sio anayeamua mechi kuwepo au kutokuwepo.
Ndio.
So far kuna kamati.
Anayeamua ni nani?
Umeelewa? Yaani maana yake ni kwamba ili iamuliwe kama mechi hii hakuna, lazima kifanyike kikao cha kamati na akidi itimie.
Ambaye iko chini ya nani?
Yaani wajumbe wa hiyo kamati
Kama
Wote wote.
wawepo wanaotosheleza kufanya kikao kile kuwa rasmi.
Sasa hii ni tunazungumzia ile kamati ya uendeshaji na usimamizi
Umeelewa?
Yeah.
Ambayo sasa Yanga ndio anataka kamati hiyo ijiuzuru.
wa ligi.
Sijui unaelewa hapo vizuri.
Hii kamati bosi wake ni nani?
Mwenyekiti si ndo Mguto?
Mwenyekiti ni Mguto.
Si ndio bodi ya ligi? Ina maana hii kamati si ndio iko chini ya bodi ya ligi?
Yeah. Yeah.
Ndio.
Si ndio?
Ehe. Kwa hiyo
Kuna vitu
Yaani kimsingi
yani hapo unachokitafuta wewe ni kwamba Almasi Kasongo hawezi kusema yeye ndio au hapana mpaka pakalike kikao ambacho akidi yake itimie, ili kikao kile kiwe rasmi, kiibuke na tamko ambalo ni rasmi.
kikao
Unapata hiyo point? Kwa hiyo kikao cha mwisho au statement ya mwisho ya kamati ni kwamba mchezo huo umeshapangiwa tarehe ambayo ni tarehe hiyo hapo. Kwa hiyo ili kuwepo ndio au hapana. Na ndio maana umeona hapo Almasi anasema wameyapokea na matakwa hayo yatapelekwa kwenye hizo kamati stahiki ili zikafanye kuchakata na kuamua yanayowezekanika, whatever the case, ya ikayafanyie kazi. Alafu hizo kamati ndio zitakuja nayo majibu ya kwamba, ndio maana hapo umeona Almasi kasema yeye kama mtendaji mkuu ratiba yake bado inafanyeje, inaendelea mpaka kamati itakapomjulisha vinginevyo.
endelea.
Unapata hiyo point? Kwa hiyo kama kamati itamwambia sasa mchezo huu itabidi usogee mbele tena, itabidi uendelee kama ulivyo, yeye kazi yake ni kutenda. Unapata hiyo? Ehe, kwa hiyo maana yake huko mpaka zikaa hizo kamati zao na vitu vingine. Kwa hiyo so far yeye kusema kwamba kwa ratiba yake maana yake vitu bado vinaendelea ni kwa sababu hajapokea maelekezo tofauti.
Kwa hiyo kamati ile ambayo inatakiwa ijiuzulu inaenda kukaa kikao kwamba jamaa tunatakiwa tujiuzulu, mnasemaje? Si ndio?
Hapana.
Au?
Unajua kwenye hayo matakwa manne ambayo Young Africans wameyaleta hapo, yapo matakwa ambayo ukiyatizama
Iko moja ambayo inashinikiza kamati yenyewe hiyo husika ikae pembeni.
yeah. Sasa
Ndio maana nakwambia ina maana hii kamati inatakiwa iende ikajijadili wenyewe kwamba bwana tunatakiwa tu
mwenye mamlaka ya kuivunja hiyo kamati ni mwenyekiti wa bodi ya ligi. Anaweza akaamua tu kesho asubuhi kamati inavunjwa alafu inaundwa upya. Na hata ukimsikiliza hapo CEO wa bodi ya ligi amezungumza hilo kwamba mtu ambaye ana hayo mamlaka ni mwenyekiti wa bodi ya ligi.
Ambaye anatakiwa akae kikao na mwenyekiti wa bodi ya ligi ni nani kwa ajili ya kwenda kutoa maamuzi. Sasa hii kamati sisi tunaitoa kwa sababu tunaona hii kamati ndio imetufikisha hapa tulipo. Anayetakiwa kukaa na mwenyekiti wa bodi ya ligi nani?
Sio wajumbe wake.
Ambao ni hawa ambao wanatakiwa wajiuzulu.
Kwani kujiuzulu mtu ni mpaka unajua kujiuzulu ni wewe, hata wewe mkulu unaweza kaamua kwamba bwana mimi kutokana na 1 2 3 kaandika barua yako ya kujiuzulu kwenda kwa mwenyekiti wako kama mjumbe wa bodi.
Unakuwa responsible.
Umeelewa? Lakini kama mwenyekiti naye anaona kama jambo hili limefikia hivi na hivi, mwenyekiti anaweza akaamua kwamba bwana kutokana na jambo hili na hili kamati
Kwa hiyo mwenyekiti ana uwezo wa kuamua yeye mwenyewe binafsi.
kwamba kamati moja.
Kwa sababu yeye ndo anayeiunda.
Yes, ndo anaunda kamati.
Yeye ndo anayeiunda.
Kwa mzee Mguto, hii kesi iko kwenye mahakama yake mkononi.
Sasa hapo hapo unapotaja miongoni mwa hayo matakwa nayo anamtaja kama ni mtu ambaye anatakiwa juu
Anatakiwa aondoke na yeye, step down.
kamati nzima ambayo yeye ndo mwenyekiti wa hiyo kamati. Sasa haiwezi katakiwa kamati iondoke afu mwenyekiti amebaki.
Spodo.
Unajua Yanga wenyewe dhamira yao kubwa ni kuondoka kwa bodi ya ligi yote pale juu. Yaani haijalishi ni kamati, wanahitaji kuanzia mwenyekiti, CEO, katibu na hizo kamati zenyewe. Kwa sababu hivi vikao vinaanzia chini na wanaokuja kurathimisha pamoja ni hawa viongozi. Umeona? Kwa hiyo hawa wote Yanga anataka wajiuzuru, waondoke. Sasa inakuwa ni swala gumu sana kwa hawa viongozi wenyewe kuachia madaraka. Yaani haitakuwa wepesi kihivyo.
Kwa nini inakuwa gumu?
Itakuwa ngumu kwa sababu wao wenyewe wameanza kurushiana na nili mpira. Kwa sababu ukimsikiliza Kasongo Amesema kwamba yeye ni nanilii, kwamba ipo kwenye kamati ya uendeshaji.
Hivi.
Yeye hawezi akasemea. Kama ulimsikiza kuna interview tulikuwa tunaangalia chini ya Boimanda, na yeye anasema na yeye hahusiki, hayuko tayari kulizungumzia. Yaani kama tayari wote hawa wanaanza kulikwepa hili sakata. Kila mtu anaona hili yeye hayuko sehemu salama kulizungumzia hilo.
Hivi mimi naomba kuuliza. Tukisema kamati ya usimamizi na uendeshaji wa ligi inatakiwa ivunjwe, si inamaanisha hii ambayo iko sasa hivi inatakiwa ivunjwe alafu iletwe mpya?
Ya mpito sasa.
Haimaanishi kwamba watu wote ambao sasa hivi wapo kwenye hii kamati, kwenye kamati mpya hawataki kuwepo tena. Sio kama unanielewa. Kwa hiyo mimi siamini kwamba Young Africans walivyosema kamati ya usimamizi na uendeshaji wa ligi ivunjwe, labda lazima Mguto asiwepo ambaye ni mwenyekiti.
Haimaanishi hivyo. Sasa unawarudishaje tena hawa watu?
Maana yake, maana ya kurudisha itakuwa nini?
Kwa sababu unajua kwa nini nazungumza hivi? Kwa sababu hapa nimemsikia Spodo, I think amesema kwamba Yanga wanataka watu wote kwenye bodi ya ligi wajiuzuru. Lakini mtu ambaye ana mamlaka ya kuivunja kamati ya usimamizi na uendeshaji wa ligi na kuiunda ni mwenyekiti wa bodi ya ligi. Kwa hiyo unataka uniambie kama ikivunjwa kamati alafu na yeye akae pembeni, nani sasa anaiunda hiyo kamati?
Unajua Steve? Unajua Steve ipo Yanga
Yaani hiyo kamati mwenyekiti wake ni Mguto.
Mwenyekiti anapatikana namna gani? Hapo ndo mnapotakiwa kuanzia.
anachaguliwa.
Unaelewa?
Unajua Yanga wao walisemaje? Hawana imani na bodi ya ligi. Ukishasema hauna imani na bodi ya ligi, it means unaanzia kwa yes.
Maana yake ni entity nzima.
Kwa hiyo ndio maana nasemaje, yani wote wanatakiwa waondoke kwa sababu hawana imani na hawakusema kwamba hatuna imani sijui na CEO, sijui na fulani. Hatuna imani. Hiyo ilikuja baadaye
Walisema hatuna imani kabisa na bodi ya ligi kuanzia CEO wake, mwenyekiti wake na kamati.
ya ligi, yes. Wake. Sasa ndio maana nakwambiaje, kwa mfano mkule mtu akasema mimi sina imani na Wasafi, it means kwamba kazungumzia taasisi nzima.
In general.
Yes. Lakini anaweza akasema tu mimi sina imani labda na kipindi cha Sport Court. Unajua, kwa watu ambao mnafanya court ndio mnaanza kujitafakari hapo kuna nini, lakini tayari Yanga walimaanisha taasisi ambayo inasimamia, inaendesha mpira wetu.
Ila sasa hivi wamesema kabisa specifically ni nani ambao wanataka wajiuzuru.
Ambaye